Ahmed, mechi imemalizika, ushindi wa mabao 3-1 tukitokea nyuma.
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza sana wachezaji wetu. Wamepigana vita kubwa hii leo, haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi katika uwanja Sokoine. Tumepata ushindi wa kwanza wa magoli mengi dhidi ya Prison nyumbani kwao. Mara kadhaa tumekuwa tukishinda hapa, lakini ushindi wa Dusko goli moja, wakati mwingine bila bila ama 1-1, lakini safari hii kwa mara ya kwanza nimejaribu kuangalia katika historia ya vipigo ambavyo Simba imewahi kuvitoa katika uwanja huu wa Sokoine, ni miaka mingi imepita, Simba hajawahi kuandika magoli matatu katika uwanja huu, lakini hii leo kwa ubora wa hali ya juu sana Simba anaandika ushindi wa goli 3 mbele ya timu ngumu ya Tanzania Prison. Mbaya zaidi tulitanguliwa, maana yake kwamba mpinzani alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini ari ya kujituma ya wachezaji wetu, moyo wa kupambana, wakaweza kurudisha na hatimaye tumeongoza goli 3-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kongole kubwa inaenda kwa nyota wetu ambao wamepigana vita kubwa pamoja na benchi la ufundi, bila kuwasahau mashabiki wetu ambao wamekuwa nasi kipindi kile timu inatanguliwa, bado hawakukata tamaa, wakaendelea kushangilia na hatimaye tukasawazisha na tukaongeza na tukaondoka na ushindi. Tulikuja hapa kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba, tulikuja hapa kwa ajili ya kwenda kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi na yote yamefanikiwa kwa 100%. Wana Simba wamefurahi na kilele cha ligi kuu ya NBC tumekipata.
Hapo ndio nilikuwa nataka tuzungumze. Leo hakuna kelele, mpira hujapigwa wala nini, mpira umepigwa mwingi na mabao ya kutosha, lakini mnyama tayari yupo kileleni na pointi 12, ushindi kwenye michezo yote minne.
Sisi ndio timu pekee ambayo tumeshinda michezo yetu yote minne tangu tumeanza kwa ligi msimu huu. Wengine wengi washapasuka pasuka sana huko, lakini mnyama ameendelea kumaintain ubora wake, na sisi tumesema tu ya kwamba mwaka huu hatufurahishi mtu, mwaka huu tunatafuta matokeo, mwaka huu tunatafuta ubingwa, mwaka huu tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba malengo yetu kama taasisi yanatimia. Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo mtu atachagua mwenyewe afurahie ushindi wa magoli 3 na Simba kwenda kileleni, ama ataendelea kusononeka eti ya kwamba sijafurahi, mpira sio mzuri. Kwa hiyo hapo sasa tunawaachia watu wenyewe wachague cha kwenda nacho. Sisi tumeshawapa matokeo kwa maana ushindi, na ushindi ndio kitu pekee ambacho tunawaahidi wana Simba, tuna uhakika wa kuwapa burudani na ni vingi vyenga, sijui biriani, sijui kachori, hilo hatuna uhakika nalo. Ambacho tuna uhakika nacho ni ushindi, na leo tumeandikisha goli 3 hapo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeeleza mapema mpira wetu ni wa malengo zaidi. Simba iliyokuwaga bora nyakati fulani huku, iliyokuwa nacheza mpira mzuri nyakati fulani huko, ilikuwa ikija hapa Sokoine inapata ushindi wa goli 1 ama bila bila ama sare ya bao 1-1. Lakini Simba hii ambayo wengi hawana matumaini nayo anakwenda kumkanyaga Tanzania Prison goli 3-1. Ni performance ya hali ya juu sana, na malengo yetu sisi wana Simba ni kushinda kila mchezo.
Hili tayari limeshamalizika, pointi 3, mabao 3. Ratiba ya timu sasa na nini kinafuata?
Tunarejea Dar es Salaam usiku huu huu, ngoma hailali, na kesho itakuwa ni siku ya safari kuelekea Singida. Kwa hiyo tunaondoka Singida kesho Ijumaa kuelekea Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Nako huko mwendo ni ule ule kwenda kupata ushindi. Tunahitaji tunakwenda kwenye African Football League, kwenye michuano yetu ya Super League tukiwa tayari tupo kileleni na alama 15.
Asante sana Ahmed.
Ahmed Ally, wengi walidhani kuumia kwa
Sogea.